Yo, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu, jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo utakapoiota jua kabisa Mungu kuna kitu anasema na wewe. Ndoto hii ni pale ambapo ukaota mchungaji wako anayekulea kiroho, anayekuombea, ukaona amekuja nyumbani kwako. Alipokuja nyumbani kwako ukakuta amekutana na redio, kakutana na redio mbovu, kakutana na redio mbovu. Sasa ukiona ameona redio mbovu, ukaona ameishika au anaitengeneza au unaongea naye kwa habari ya redio mbovu, maana yake ni Mungu anakupa taarifa kwamba kuna vitu vimeharibika ndani ya nyumba yako, unahitaji utengeneze, unahitaji matengenezo ya kiroho, unahitaji matengenezo ya kimungu. Maana yake kama kuna mahali ambapo umeanguka, inatakiwa utengeneze na Mungu. Kama kuna mahali ambapo umeacha ibada, inatakiwa utengeneze na Mungu. Kama kuna mahali umeacha kutoa, kumtolea Mungu sadaka, zaka, fungu la kumi, umeacha kuwakumbuka yatima, wajane. Sasa unapoota ndoto ya namna hiyo, elewa kabisa ni Roho Mtakatifu anakupa taarifa ya matengenezo. Ukiota ndoto mchungaji wako unaona ameishika hiyo redio au anakuambia inatakiwa iende kwa fundi au ikatengenezwe kwa fundi, maana yake unapewa taarifa ya matengenezo. Sio tu redio, hata TV, hata deki, unakuta kile chombo ambacho wewe unakitegemea kuangalizia kinachokupa habari au taarifa, ukaona kimeharibika ulimwengu wa roho, na mchungaji wako au mtumishi anakuambia bana, hii redio imeharibika au hichi kifaa kimeharibika, kinatakiwa kikatengenezwe. Manake ni Mungu anakupa taarifa ya roho ya matengenezo. Kwa hiyo unapoota ndoto za namna hiyo usidharau wala usipuuze. Ni Mungu anakupa taarifa utengeneze njia zako uweze kumrudia yeye. Na matengenezo haya ni matengenezo ya toba na rehema. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii, lakini ukihitaji msaada wa kiroho, namba zetu za WhatsApp ziko hapo. Shalom shalom. Mara.